Habari yako dada? Naitwa James. Sijui mwenzangu unaitwa nani vile?
Poa tu. Mimi naitwa Eliza.
Ah, vizuri. Unaonekana ni mgeni kwenye hiki kijiji, maana hata uvaaji wako ni tofauti kabisa na wanakijiji wote hapa.
Ndiyo James. Pia muda huu nimetoka kwenye gari, natokea mjini. Nimekuja kuwasalimu wazazi wangu.
Oh. Unaweza ukaniambia wazazi wako ni akina nani kwenye hiki kijiji?
Sawa. Baba yangu ni maarufu sana kwa jina la Mzee Kimboga.
Oh, Mzee Kimboga.
Yes.
Ndiye mwenyekiti wetu hapa kijijini. Ah, naweza nikakusindikiza kidogo?
Yeah. Itakuwa vyema.
Sawa, twende.
Mama Eliza, hivi kule shambani wewe ndio ulienda ukavuna zile njegere au kuna mtu alienda akavuna?
Abe mume wangu. Ni mimi mume wangu. Nilikuta ngedere wakiziharibu sana, nikaona ni bora nizitoe. Vipi, kwani kuna shida?
Haina shida. Na vipi kuhusu Tina? Maana toka asubuhi sijamuona hapa nyumbani.
Tina bwana, tulipotoka shamba nimwambia apitie mboga kidogo huko sokoni kwa ajili ya jioni.
Ah, basi sawa. Jambo jema sana mke wangu.
Eliza, nyumbani kwenu ni pale? Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa, kwa maana maadili ya kijiji hiki hayaruhusu kabisa.
Ukiwa na maana gani kusema hivyo? Hapana. Twende tu, sio vyema kuishia hapa.
Hapana, kwa kuwa tumeshafahamiana, nitakuwa nakuja mara kwa mara. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usitie shaka.
Hapana, twende tu. Kumbuka wewe ndio umekuwa mwenyeji wangu. Jamani. Kweli tule mbuzi mzima tushinde kumalizia mkia tu James, kweli?
Lakini Eliza, kumbuka baba yako ni mwenye, halafu ni mtata sana.
Achana naye bana. Twende.
Sawa.
Unakuwa mwoga wewe.
Sio woga.
Huo ni woga bana.
Yule mzee wako changamoto.
Tina. We Tina.
Oh, Bosco. Kwema lakini baki penzi wangu.
Ndiyo kwema, nimeita sana nikaona bora nisogee karibu.
Hapana mpenzi.
Akili yote ilikuwa kwenye kuteka maji. Maana hapa nimetoka sokoni, nimeona nipitie maji niende nayo nyumbani.
Sawa. Basi nikusaidie kukutwisha maji, usije umia bure na mimi nipo mamangu.
Baby, utaweza lakini wewe.
Si umeona mwenyewe?
Kweli nimeona. Wewe ni mwanaume wangu, si aba ni dume la kweli.
Na hapo ni kidogo. Ninazo nguvu nyingi. Hebu twende bana.
Subiri kwanza nichukue.
Okay, sawa. Twende.
Ah, twende.
Ah, Mama Eliza.
Mume wangu.
Takiwa uwe unawahi shamba.
Haina shida mume wangu.
Maana unajua siku hizi bana naanza kuwa nakuonea wivu kweli, maana unakuwa unapendeza.
Hapana mume wangu, nakupenda wewe tu, wala hata usijali.
Unanichanganya. Unanipenda mimi?
Mume wangu, tazama nyuma, Eliza kafika.
Shikamoni wazazi wangu.
Marahaba Liza.
Bye Eliza jamani mwanangu.
Za huku tokako?
Ah, kwema tu baba. Sema nilisahau kabisa njia na James ndo kanisindikiza kunifikisha hapa nyumbani.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba.
Mimi ni waache nawahi shamba, nilikuwa nimemleta tu mgeni.
Basi sawa, tunashukuru sana.
Haya,
Karibu James.
haya.
Haya.
Chukua begi lako weke ndani, mimi nizungumze naye hapa.
Karibu mwanangu Eliza.
Asante mama.
Karibu sana.
Haya mama.
Ah, James, habari yako?
Salama tu Tina, unatokea wapi?
Hapa nitokea shambani.
Oh.
Ndio.
Sawa, ila nina habari njema kwako.
Ipi hiyo?
Dadako Eliza amewasili hapa kijijini
Ah, ka James, ya kweli au usemayo? Unajua umetoka kitambo sana huku.
na hivi punde tu nimetoka kumsindikiza mpaka nyumbani kwenu.
Ah, sawa. Mimi nashukuru. Subiria niwahi sokoni, alafu ndo nipitie maji kisimani ili niende nikamuone.
Sawa, mimi nimekupasha hiyo habari bila shaka.
Hata mimi nina furaha sana.
Haya, sawa, acha mimi nielekee huko shamba.
Sawa.
Sawa.
Safari njema.
Mwanangu Eliza, hivi mjini ndio umeenda kujifunza uchafu huu?
Uchafu gani tena baba yangu? Kwani nimekujibu vibaya?
Uvaaji wako na muonekano wako unanivua mimi nguo.
Baba, mbona kawaida tu. Halafu kumbuke karne zinabadilika, utambue hilo.
Kama mimi ni baba yako, ufate mila na desturi za hapa kijijini. Nilishasema, nimesema, kilichobaki ni utekelezaji tu.
Nimeona hatari kubwa kwenye kijiji hiki chetu cha Bukokwa. Wakulu, nahitaji msaada kuokoa kijiji hiki cha Bukokwa. Kwani kuna zoruba kubwa. Ni mimi Ngalewa wa kijiji hiki cha Bukokwa. Ninaomba msaada wenu, mtusaidie.
Ewe binti, Na kuamuru njoo hapa mara moja, haraka na upesi.
Mkuu, nimeitikia wito tokea mbali nimekuja kwenu.
Na kutuma nenda kwa Ngalewa wa kijiji cha Bukokwa, kamsaidia majukumu ya kijiji. Kuna dhoruba kubwa imeingia.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Zingatia, usiue wala kumzuru mtu yeyote asiyekuwa na hatia hata kidogo.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo utakavyo.
Na usitoe msaada kwa mtu yeyote anayeenda kinyume na maadili ya wanakijiji.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Funga macho yako ili upokee nguvu mpya na muonekano mwingine.
Hey binti, natambua na pia natumaini wewe ndiye uliyeagizwa na wakuu wa himaya hii.
Naam Ngalewa mkuu, nitume chochote nami nitatekeleza kwa amani kabisa.
Wakuru, asanteni sana kwa msaada wenu. Nimeiona kazi ya mizimu, nimeiona kazi ya wakuru wa himaya hii.
Sindi, nimekuita hapa ili kukupatia kazi. Pia nafahamu fika hilo jambo nalifahamu.
Ndiyo malkia wangu, ni kipi kifanyike?
Huwa tupo watatu, mbona Lavu hajafika? Kuna kipi kimempata?
Sijafahamu, maana kila mtu ana majukumu yake.
Ah, sawa.
Malkia, nimefika. Nilikuwa namalizia kazi kidogo, ila naomba unisamehe.
Kumbuka kwenda na muda. Kijiji tayari kinaendelea kwa matatizoni.
Ni kipi kifanyike?
Bi James tayari kashanasa mtegoni, na kama samaki kashanasa nyavu.
Malkia, je, bibi yake na Sindi itakuwaje?
Hapana Lavu, ni heri kumpoteza mtu mmoja, wengine wakawa salama kabisa.
Vizuri sana Sindi. Na yule kijana aliyekamatwa kule shambani, nilikuwa na ombi, inatakiwa enda akaokolewe haraka sana.
Sawa malkia yangu.
Nendeni bila kupoteza muda, na kila mmoja atawanyike.
Jamani, Daeliza, ndio kufika tu na kuanza kulia, au kuhitaji kuja kijijini kwenu?
Hapana mdogo wangu, shida ni baba yetu. Nilipofika tu Ni visa. Nashindwa kumwelewa kabisa.
Makubwa kulikoni? Kuna nini tena? Na maana mpaka wa leo wewe hujawahi mzoea baba.
Hapana mdogo wangu. Hivi kwa nilivyovaa kuna kitu nimekosea ukinitazama?
Hapo hapa ni kweli ndo kuna tatizo. Inabidi ubadilishe haya mavazi ili uendane na wanakijiji wote.
Mdogo wangu na wewe. Sawa, nitajaribu lakini.
Sawa, twende ndani. Ubadilishe uvae hata zangu ili uepukane na haya yote.
Sawa, twende.
Twende.
Wewe unafanya nini hapa?
Nilikuwa napita.
Ulichokiona pale ibaki kuwa siri yako. Nikisikia popote pale nitakufanya usizungumze milele.
Sitasubutu kumwambia mtu yoyote.